Mwijaku amechambwa sana na amepokea kichambo kizito kutoka kwa mwanadada Bi Amina, ambaye Amina ni mzazi mwenzake Alikiba na ni mke wa Alikiba. Licha ya kwamba pia amekana kabisa kwamba yeye siye mke wa Alikiba. Sasa kuna jambo ambalo pia amekuja kutusanukia, imeonekana ni wazi amepata moto na hapendi pia kabisa zile ambazo zinakuwa zikiendelea kumuhusu yeye na mtu mzima Alikiba. Sasa baada ya Bi Amina kwenda kucomment kwenye ile peji ya Clouds ambayo pia Alikiba alikuwa anazungumza na alifanya interview, alipoulizwa swali kuhusiana pia na mke wake ambaye ni Bi Amina, yeye Alikiba akajibu kwamba mke wake yupo nyumbani na maisha yanaendelea. Sasa baada ya Alikiba kujibu hilo swali kwamba mke wake yupo nyumbani, akimaanisha Bi Amina, na maisha yao yanaendelea vizuri kabisa. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Bi Amina akaja akacomment na kumwambia Alikiba aache uongo, lakini pia waheshimiane. Sasa kama ambavyo unaelewa, Mwijaku ama DC wa Instagram ni moja kati ya mtu ambaye pia ni mpambe sana wa mwanamuziki Alikiba. Hajawahi kubaki nyuma katika swala ambalo pia linamhusu mtu mzima Alikiba. Sasa DC wa Instagram Mwijaku akaingilia kati na kuzungumza jambo. Hapo ndipo ambapo pia Bi Amina akapata moto na yeye akaona amtobolee makavu kabisa pia mtu mzima Mwijaku. Kitu ambacho alikiandika Mwijaku hapa, akaandika kuwa na heshima kwa mumeo, achana na mitandao Amina, ukikaa kimya kwani dhambi. Yani baada ya Bi Amina kumwambia Alikiba kwamba ajaribu kumheshimu, kwamba Alikiba ni muongo, hebu ajaribu kumheshimu. Sasa Mwijaku yeye akaja akareply hiyo comment akamwambia kuwa na heshima kwa mumeo, achana na mitandao Amina, ukikaa kimya kwani dhambi. Sasa Bi Amina akaireply hiyo hapo posti hiyo comment aliyoiandika DC wa Instagram Bwana Mwijaku, ambapo akaandika list person talking, afu akaandika we mke mdogo kuwa na heshima. Sasa akimaanisha kwamba Mwijaku ni mke mdogo kwa Amina, yani kwamba na yeye pia ni mke wa mtu mzima Alikiba. Kwa hiyo amejaribu kumwambia kwamba kuwa na heshima we mke mdogo, tulia hivyo hivyo, unajua. Moja kati ya vitu pia ambavyo vimeweza kuleta utata sana baada ya Mwijaku kuitwa mke mdogo na huyu mwanamke wa Alikiba, kitu ambacho pia kimemkasirisha sana Mwijaku. Sasa na hapa wanatufanya pia tuamini kwamba kweli Bi Amina bana ameamua kuweka wazi haya yote ambayo pia amekuwa yakiendelea, lakini Mwijaku alikuwa ni katika lengo la kusema anatuliza, na ndio maana akamwambia kuwa na heshima kwa mumeo, achana na mitandao Amina, ukikaa kimya kuwa ni dhambi. Akijaribu kumwambia hivyo Amina, lakini pia Amina akaona isiwe kesi, akaamua pia kumlipukia pale pale kwamba list person talking, unajua zile, alafu akamwambia we mke mdogo kuwa na heshima. I say noma sana. So waja pia nao hawajabaki mbali katika hili ambalo pia limetokea, lakini hii imedhihirishwa wazi na kutuwekea bayana kwamba Alikiba na mke wake ambaye pia ni Bi Amina sasa hivi hakuna kinachoendelea kati yao, yani mahusiano yao pia hayapo tena. Though kuna watu ambao pia wamehusisha hili jambo na kiki, wapo ambao pia wanaamini kwamba yes ni kweli, kwa sababu ni muda mrefu sana Alikiba hajaonekana akiwa pia na Bi Amina. Nimeona pia Mixi amecomment kwamba wakija kwa kaka zetu hawaongei Kiswahili, ngoja vita ianze sasa. Lakini pia kuna huyu anaitwa Chika_Mkali leo amecomment kwamba sikujua huyu dada ni Mswahili hivi alo. Yes, lakini pia Hamisi amecomment mwanamke sio mtu wa kubishana naye kitu ambacho pia amekiandika. Alafu Watupele_TZ amecomment kwamba huyo Amina anampenda mumewe, angekuwa ampendi asingekuwa anamjibu. Hicho ndio kitu ambacho pia na yeye amekicomment. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Shu_Salum amecomment toba mtumbua mke mdogo tena na niambie koma. Unaona zile, yaani kwamba amwambie koma kuitwa Mwijaku mke mdogo. Official Beautiful amecomment kwamba ukizima data tu ukiwasha kuna mapya kweli, hii September to remember. Hivyo ndivyo ambavyo pia yeye ameandika. Lakini Miss High Rate yeye amecomment, ila watu wa Mombasa tuko na akili za pekee yetu, yani Tukichefukwa tunachefukwa haswa na kauswahili fulani hivi, akimaanisha kwamba Mkenya mwenzake huyo hapo Bi Amina kwamba akichafukwa wao wanachafukwa kweli kweli. Umeona pia Kiba Advocate amecomment kwamba Mwijaku kwa hiyo ndio kachukua nafasi ya Bi Amina, mbona ghafla sana? Yani ni kama na yeye pia anauliza. Lakini pia huyo mwingine amesema ndio akome kihelehele, akimaanisha pia Mwijaku akome kihelehele. Lakini pia Njuma yeye amecomment kwamba ndo maana kila siku zinavyoenda Mwijaku anafutuka dash dash dash, kumbe ni dash dash dash. Da, I say kuna maneno ambayo ameandika hapo hii hatari. Lakini pia kuna huyu anaitwa Nai Prince amecomment kwamba bora leo tumeujua ukweli, kimaanisha pia ukweli wa haya mambo ambayo yametokea. Lakini pia Esther yeye amecomment kwamba kwa hiyo anataka talaka kisa Alikiba ana dash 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 kwa Mwijaku na sio kwa dash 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 alilonalo. Du, I say noma sana. Lakini pia kuna huyu yeye anaitwa Nay amecomment kama wewe pia ni mwenye kufuatilia hii kapo na ilikuwa inakuuma basi gonga likes, ili kwamba anaumia pia kapo hii kuweza kuharibika ama kuvunjika. Kuna huyu anaitwa Diamond Advocate amecomment Mwijaku kapata kiboko yake. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini Kada amecomment kwamba yamekuwa ghafla sana hayo mambo, yani mambo ya Amina pamoja na Alikiba imekuwa ni ghafla sana, na mambo pia ya Mwijaku the way ambavyo pia ameitwa na Bi Amina kwamba yeye ni mke mdogo kwa Bi Amina, ni kwamba wanashare bwana yeye pamoja na Amina, na bwana mwenyewe ambaye wanamshare ni mtu mzima Alikiba, na ni kauli fulani yenye utata sana, na hii inaonyesha wazi vile ambavyo pia Bi Amina amechukizwa na tabia ambazo pia zimekuwa zikiendelea za kwake mtu mzima Alikiba. Kitu ambacho pia ameamua kukifanya sasa hivi pia ni kumwambia ukweli kwamba amuheshimu tafadhali, pia asimwite mke wake hali ya kuwa pia wameachana, though bado hajadai taraka. Na Alikiba anasema kwamba Amina bado ni mke wake, na ndio maana pia akiulizwa swali anajibu kwamba mke wangu yupo na tuko vizuri tu. Unajua hajawahi kuweka bayana kwamba we are not good, hajawahi kuzungumza hivyo. Lakini Bi Amina amechukia hapa baada ya Mwijaku kumwambia amheshimu mume wake asidanganyike na hii hapa mitandao ya kijamii, akajikuta anaongea tu vitu pasipokuwa na mpangilio, ama anazungumza tu vitu ambavyo kidogo kama vinaleta disrespect hivi. Unajua moja kati ya jambo ambalo pia ameweza kuliweka bayana Bi Amina na kuchukizwa, na amechukia kweli kweli baada ya kuona sasa kama vile Mwijaku anataka kumwingilia kwenye uhuru wake, uhuru ambao ni wa kwake yeye mwenyewe. Kama Mwijaku pia anataka kumuovertake, na ndio maana pia ameamua kumuita mke mwenzake, yani mke mdogo. Du, hatari. Yo man, hapa inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Imam Shomari, mtoto wa dada.